Kwa majina naitwa Royd Samuel Mayunga, ni mtoto wa kwanza kwa baba na mama. Mimi ni dereva bajaji. Nimeishia darasa la 7. Nilifika sekondari, nikawa nimeishia njiani. Babangu na mamangu wote ni wakulima. Kwa mimi nilichagua kuwa dereva. Ni kazi niliyokuwa naipenda tangu nilikuwa mtoto. Nilikuwa napenda sana kuja kuwa pilot. Lakini nilivyoishia njiani nikaona sio mbaya, hata dereva pia naweza. Kwa mama nikamwambia mama nipeleke VETA. Wapo watu waliomkatisha tamaa mama, walikuwa hataki mimi niende VETA, hataki mimi niwe dereva. Nikawa namwambia mama, nambembeleza, mama akakubali, akanipeleka VETA, nikapata leseni. Mpaka sasa hivi mimi ni dereva bajaji. Ila ndoto yangu sio kuwa dereva bajaji. Natamani siku moja niendeshe gari, gari kubwa la mizigo au la abiria.
Sawa, vipi sasa kwenye hii kazi ambayo unaifanya? Mama yako unasema mwanzo hakuwa anaielewa, lakini kwa sasa pia ameichukuliaje?
Na mama mwanzo alikuwa kwa sababu watu walikuwa wanamwambia hii kazi ni watoto wa kiume na wengi waliokuwa wanaona ni wanaume. Kwa hiyo mimi nikawa nambembeleza hivyo hivyo, nikamwomba hela kwenda VETA, akanipa kishingo upande. Nilivyopata smartphone ikawa afadhali kidogo, na yeye alipopata simu kubwa. Kwa hiyo nikawa na download wale madereva wa kike, namuonyesha mama, unaona huyu hapa anaendesha gari, anaona. Mama, unamuona huyu hapa anaendesha ndege, anaona. Basi ndio hivyo akaanza kunisupport. Pia alivyoona matunda yake ndo akaongeza zaidi bidii ya kunisupport.
Sawa, na kwa sasa hivi pengine mama unamsaidia majukumu ya hapa na pale kutokana na kazi unayoifanya.
Ndio namsaidia.
Kama nini?
Kama wadogo zangu wa kiume anaweza kumpatia pesa akaenda kuwapeleka hospitali, matumizi ya nyumbani madogo madogo kama chakula na vingine. Wale wengine mpaka kesho nadhani watasema kuwa niolewe tu vile vile. Msimamo wao uko pale pale. Kwanza kulifikiria nikitimiza ndoto yangu ya kuwa dereva wa magari ndio nitafikiria kuolewa. Ila kwa sasa bado.
Ikatokea umepata mwanaume ambaye anasema mimi niko tayari kukusapoti kwenye udereva, na nitakuruhusu ufanye shughuli zako zote, lakini tu nikuoe kwa kipindi hiki, utakuwa tayari?
Anisapoti kwanza nikiwa nyumbani. Maana wanaume anaweza kukubembeleza ili tu atimize ndoto zake basi. Akisha kuweka ndani ndo inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo nikiwa na kazi, hata kama na shida na hela nitamwambia tu kwamba na shida na shilingi kadhaa. Akisema sina, najua hapa nilikuwa namjaribu tu, nataka hela ila ninayo.
Ukiwa na kazi sio kwamba utakuwa unavimba kwa Mungu.
Hapana.
Hata usipofanya lolote naweza.
Hapana, siwezi kuvimba. Mbona kuna watu unakuta mwanaume ana kazi, mwanamke ana kazi kubwa kuliko ya mwanaume ila anamheshimu. Kila kitu kwenye ndoa ni maelewano.
Kwa mtazamo huo sasa, wewe unawaambia nini wale wanaume ambao wanatamani sana kuoa wanawake wenye ndoto kama ninyi? Kitu gani hasa wakifanya ili kuhakikisha kwamba hata mwanamke na yeye aweze kutimiza ndoto zake?
Wewe wavumilivu na pia wewe waelewa. Kwa sababu unajua kuna muda saa nyingine umelala labda hata saa 5, saa 4 anakupigia simu abiria. Afu ukiweka loudspeaker ni sauti ya mwanaume. Kwa hiyo mwanaume lazima afikirie vibaya tu pap kwa haraka haraka. Atakuuliza ni abiria gani anayekupigia simu usiku? Alikuwa wapi mapema? Kwa hiyo inakuwa shida.
Ndio maana unaona ukae mwenyewe, utaki ndoa.
Ndio.
Sawa, lakini tukirudi hapo sasa, pengine una vikwazo gani ambavyo unavipitia kutokana na kazi ambayo wewe mwenyewe umeichagua kuifanya?
Vikwazo labda kwa abiria tu na wenzangu kijiweni, unakuta muda mwingine umekaa zako pale, abiria anakuja unaongea naye, mara anakuja mwingine dereva, wewe mwache wewe mke wa mtu. Unakuta abiria anashuka nenda kwingine. Au mtoto anakuja, wewe mpaka sasa hivi uko kijiweni, si uende nyumbani ukapike? Au sasa hivi saa 12 si ukamhudumie mmeo? Kwa hiyo inakuwa aisee, ni uvumilivu tu ndio unaohitajika.
Kwa hiyo wewe ukipaki kama hivyo unawaitishia, oya hii Nyerere, Nyerere.
Abiria wengi nikiwaambia dada unaenda wapi au kaka unaenda wapi, wananiona kama vile nawajaribu au mimi najifunza, kumbe sio. Kwa muda mwingine atakayekuja ndio huyo huyo na kaza.
Kwa hiyo lakini walio wengi kwa sasa wanakuamini.
Kwa sasa wengi wananifahamu kwa sababu na muda mrefu kidogo.
Mpaka sasa hivi ni muda gani?
Mwaka wa pili.
Kwa ushauri wangu hasa wasichana wenzangu au watoto wa kike, unakuta msichana anasema da, mimi sina kazi ya kufanya. Kazi ziko nyingi, usichague kazi. Sawa, atakukatisha tamaa, atasema hii ni kazi ya kiume. Je, wale tunaoona labda Mikocheni, mtaa Simba wanachoma chapati, si ni wanaume wale? Mbona wenyewe hawasemi kwamba hii ni kazi ya kike siwezi kufanya? Kwa sasa hivi sio kama zamani kwamba wa zamani walikuwa wanachagua kazi, ila sasa hivi usichague kazi. Kama unaona kazi inakulipa fanya.